Kwa nini?
Poa tu, yani chochote nachomwambia anachukulia tu poa, yani kwamba mpaka sasa hivi, yani this time, kwa sababu wiki hii mimi nimemtext sana, namwambia nina matatizo binafsi, nahitaji tuonane kwa sababu naamini unaweza kunisaidia, ni ndugu yangu, tumetoka mbali.
Kipindi hicho au kwa sasa hivi? Yes.
Anatoa appointment, then muda ukifika ukimpigia simu apokei, anakata, nampigia anakata, hajibu. Sometimes unamtext zaidi ya mara tano mara sita, atajibu labda baada ya siku mbili tatu anapotaka yeye mwenyewe. Inaniuma sana, natamani hata kulia, lakini haina haja kuwazungumzia. Unajua mengi nimeyaficha kwa muda mrefu kwa sababu nimekuwa na mapenzi naye sana.
Mm, mm,
Lakini anaenda paka kwenye interview anasema mimi na collab na Bob Junior. Nadhani unajua interview alifanya kwa Millard Ayo.
mm,
Kwa muda nadhani una mwaka au mwaka na nusu.
Alisema kwamba ana collab na wewe.
Yeye ana collab na mimi, atafanya na mimi anytime kwa sababu tumefanya vitu vingi na naamini akifanya kazi na mimi mwaga zinaenda pia sana.
Hivi tunaweza tukaipata hiyo interview please? Eh?
Yeah.
Yeah. Lakini hiyo ni muda gani?
Iko pale kwenye simu.
Ipo kwenye interview, ipo kwenye simu?
Iko karibia mwaka, yani tuseme huu mwaka mzima yani
Au labda upo katika mipango.
sawa huko kwa mipango, lakini sasa tumekubaliana tuonane, kuna mambo tuzungumze. Ananipa muda wa meeting ya kuonana, then baadaye nafika apokee simu. Unamtext, unamwona anaingia online anasoma message.
Na hizi text ambazo unazozungumzia zipo, unazo?
Hajibu. Ah, hizi hapa hivi.
Mpe Sudi check. Kwa hiyo hii ni kwa muda gani ambapo yani no ulikuwa unamcheki kama of course kama mshikaji wako au?
Yeah, namcheki hata
Au ulikuwa unamcheki kama yani kwamba ulikuwa unahitaji support ya kivipi, ya kimtonyo, kikazi au
hapana, yani sijamwambia mtonyo, sijamwambia chochote, namwambia nina shida na wewe tuzungumze, kuna mambo tuzungumze.
mm,
Mambo binafsi? Ilikuwa ni shida gani?
Yes. Najua mimi na yeye kwamba ningemuona ningemwambia ni kitu gani.
Kwa hawezi kutuambia sisi Shilawadu.
Hii hapa message unaweza ukasoma ukaangalia tarehe ngapi tuna text, muda gani ana reply au message zipi hazijibu. Just unaweza ukashika tu mwenyewe ukaelewa everything.
mm. Ya moto hii jamani.
Ya moto.
Angalia, yeah. Angalia.
Eti aona msudi bado. Eti ya simu imekuwa ya moto ghafla. Hebu tusome tusikie.
Nipe ripoti my blood. Bob Junior kaandika Juni 3 hiyo 2017.
Na muda, na muda,
Akajibiwa baada ya kama lisali moja hivi, nipe ripoti ndugu yangu. Bob Junior akaandika, umekuwa kimya sana, nina shida muhimu, kesho tuongee.
tarehe, nenda nenda.
Tarehe hiyo ikawa kimya, hakujibiwa kitu. Tarehe 29 Julai
Kutoka tarehe 3 Juni.
Bob Junior tena akamwandikia don't feel okay, kimya. Tarehe 17 mwezi wa 8 Bob Junior akaandika Nasibu, akajibiwa.
Mara pap kajibiwa.
Ilikuwa saa 10 umemwandikia message saa 10, saa 11 alfajiri.
Alfajiri. Hii ni shida gani hiyo?
Najua mimi mwenyewe tungeonana ndio ungemwambia labda ni personal issue.
Saa 7 mchana akajibiwa, nipe ripoti bro.
Au kwa hata collab.
Hapana, collab sikashasema hivyo.
Bob Junior akaandika cool, nina problem muhimu, nataka tuongee problem yangu mimi binafsi. Saa 7 mchana hiyo
Au hela ya kodi, maana hela ya kodi nao ukiwa unaitafuta hata saa 11 unaweza kumpigia mtu.
akaambiwa mimi ni Diamond akamwandikia mimi niko njiani from London to Dar, kesho alfajiri nakuwa town. Bob Junior akaandika okay sawa, please, nina shida kubwa mno na wajuaga sijai na najuaga sijai kukuambia lolote lile toka tumekuwa pamoja hadi leo, nina tatizo kubwa sana sana.
Bob Junior huyo?
Ehe, please ukifika tuonane, Mungu akufikishe salama, ila I got a big problem. Kimya. Tarehe 18 akajibiwa saa 8 usiku, akaambiwa inshallah.
Inshallah.
Usiku huo na dakika 7 baadaye Bob Junior akaandika thanks my blood, ukifika tu please niambie au nipe namba ambayo naweza nikakupata kwa haraka. Ikawa kimya. Tarehe 23 Agosti akajibiwa nafanya kipindi mwanangu, ni text hapo ulikuwa unampigia eh.
Yes, nimempigia akakata, yes.
Ulikuwa unampigia. Hiyo ndio message ya
Bob Junior akajibu okay, nilikwambia last week tuonane, nina shida muhimu sana, very serious problem, na kuomba sana tuonane leo, ni shida kubwa mno na msaada naona upo kwako moja kwa moja. Akajibiwa sawa. Wapi? Bob Junior akaandika wapi nikufate na ni time gani? Akaambiwa baadaye nitakuwa ofisini nitakujuza to meet. Bob Junior akaandika thanks blood, God bless you. Akatumiwa kile kikono cha hivi kile, Diamond akamtumia na yeye tena akakituma hichi namaste namaste.
kikoro cha Master aste aste. Namaste namaste eti aste aste namaste namaste.
Bob Junior akasisitiza akaandika my blood, usisahau appointment yetu.
Saa 10 hiyo. Saa 3 usiku Bob Junior tena akaita.
Hatuna picha za ukumbusho wa Bob Junior, urafiki wao na Diamond jamani.
Bob Junior akaandika Nasibu.
Mbona tuzione?
Kimya hiyo saa 3:08. Saa 3:11 akaandika I'm sorry, have a nice night.
Kwa sababu nimehisi kama namsumbua hata kujibu na namuona yuko online. Yeah.
Mmefikiaje huku jamani?
Okay, yani ni
Nyie si ndugu nyinyi?
Wewe unaonaje kwa hizo message hapo? Wewe unaonaje? Mimi sitaki kuongea.
Yuko busy sana.
Wewe unaonaje? Wewe unaonaje?
Hujai kwenda Madale?
Sijui. Mimi najua Mungu peke yake ndio yuko busy zaidi.
Hivyo ushaipataga mialiko ya kwenda kwenye party za WCB? Kwa mfano, yani hiyo ni just random question, no maana msichukulie na nini.
Nishai kupata hapo awali nyuma.
Ushapataga?
Lakini sasa nakuwaga sipo sometimes.
Ah, waga unakuwaga huko.
Waga namwambia kama bwana nitashindwa, nasema ukweli yani kwamba sitoweza kutokea, lakini Mungu awabariki, birthday yenu iende salama.
Oh, okay. Yeah.
Okay. Kwenye hapo kati kwenye urafiki wenu huwaga kuna mahala ambapo mnakutana au sio urafiki wa kukutana tena tangu ile mwanzo?
Waga tunakutana labda kwenye events tu.
Events za watu wengine.
Events kwa mfano mara mwisho Kikwete alikuwa anaaga.
Yes.
JK.
Tulikutana naye, yes,
JK, mheshimiwa.
Ah, kwa hiyo hamna mawasiliano ya kivile.
tulikutana pale Mlimani City. Kiasi fulani, sio sana. Lakini unajua kuna uzito wa Bob Junior na Diamond ukiangalia wapi tulipotokea.
Yes.
Yaani kuna uzito mkubwa Tanzania yote inajua.
Ya uzito.
Yes, ni kweli.
Hata familia zetu, mama yake na mama yangu wanajuana muda mrefu. Mimi mama yangu kazaliwa Kariakoo na mama yake kazaliwa Kariakoo. Wanajuana toka vijana wadogo. Kwa hiyo ni kuna relation fulani ya kujuana pia mbali na sisi mziki wetu.
Yeah.
Yeah.
Na unahisi haya yote yanatokana na nini? Ni baada ya kutofautiana kwenu kipindi kile, baadaye mkaja
Kwa nini sasa, kwa nini ya, kwa nini inakuwa kwamba anasema sina tatizo naye na collab naye, alafu hakuna hicho kitu? Kwa nini? Na yeye mwenyewe alizungumza. Umeelewa? Vitu vingi tuna plan plan lakini anavicrush tu. Yaani kama ananidharau yani, mimi sipendi. Sasa nimeona tele text ya mwisho kwamba okay, thank you, fine, good night, asante. Kwamba kuonyesha kwamba sitomuingilia tena. Nishaamini kuwa na maisha yake, nishaamini hakumbuki chochote kuhusu mimi.
Okay.
Nishaamini kwamba hana time na mimi. Tuseme ni kama ka underground fulani hivi labda yani. Namfatafata na anani escape, ananikataa. So it's okay, unajua maisha jinsi yalivyo, it's all about kwamba yanazunguruka.
Ah, no man.
Yeah.
Miaka miwili nyuma Shilawadu labda ilikuwepo, lakini haikuwa na airtime
Au
Kwa nini?
kubwa. Kwa sasa hivi Shilawadu iko vizuri kwa sababu Mungu kaamua kusema sasa Shilawadu ndio top of
TV vipindi vingine vyote.
vipindi vyote.
Yeah.
Sio kila jambo lina muda wake na wakati, kwa sababu yote haya anasababisha Mwenyezi Mungu.
Yeah. Hivi kwa nini?
Kwa
Ngoja mwache, ngoja mwache amalize.
mimi namwachia, mimi naamini Mungu kanipunguzia kasi, kamuongezea kasi. Kuna wengine wameongezewa kasi, wengine wamepunguziwa kasi. Ni riski Mungu ambaye anatoa.
Yeah. Na sio kwamba juhudi za
Unajua chochote, umesikia
Unajua Bob Junior anaongea maneno mazito
sana.
chochote kile katika dunia, hata huu mti ni mali ya Mungu. Mwili wako wewe ulipo hapo ni mali ya Mungu.
True.
Na ndio maana unafika muda unafika utaacha kila kitu utarudi kwake. Kwa hiyo tukiwa na imani hii kusema kwamba kila kitu ni cha Mungu, basi amini ulicho nacho au upeo wako ulionao au kazi yote unayoifanya ni nguvu ya Mungu.
Ni nguvu ya Mungu.
Na Mungu huwa mwenye huruma na mwenye kusaidia kila mtu. Lakini sometimes huweza kukupa wewe kitu ili wewe akija Athumani barabarani akikuomba 500 unampa. Si wewe unampa, bali ni Mungu kakusababisha wewe muone huruma ufanyaje?
Umpe.
Sasa mtu anamkuta huruma hana. Mimi namwachia Mungu, namshtakia Mungu.
Ndio.
Namshukuru. I thank you so much.
Kwa nini umeamua katika siku zote kuzungumza leo?
Yeah.
Hata kama tungekufuata wiki ya jana huenda usingezungumza.
Yeah, nisinge kwa sababu
Kwa nini?
au limekuponyoka?
yani nilikutwa, unajua sababu ilikuwa ni hivi. Sababu kwanza ya ugomvi mkubwa ulikuwa ni hivi. Kipindi ambacho Diamond yuko na Wema, unakumbuka kuna kipindi Wema mimi nilifanya.
Yeah.
Uli?
Nilimsue. Nilimpeleka
Nakumbuka.
Yeah, ulimpeleka polisi.
polisi. Nilimpeleka mpaka mahakamani.
Yes.
Yaani kuna watu walienda walimwambia tu Wema, Bob Junior kaongea hii bla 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 and bla. Lakini uhakika hakuwa. Kwa hivyo nipigia mimi simu akanitukana matusi mengi sana, ambapo nikaona kama huyu mwanamke anaaminishwa hata na Diamond,
Hakuwa hana.
Shemeji yako sasa.
mtukane, mtukane tu. Si unajua zile?
Siwezi, lakini mimi nahisi anaaminisha kwa sababu isingekuwa rahisi amenipigia tu ananitukana yani. Hamna salamu, hamna nini.
Ah, kwa hiyo uko na hapa hili.
Umeelewa? Nadhani unakumbuka hiyo interview.
Kwa hiyo ukaona hapa kuna ushirikiano kipindi hicho.
Nakumbuka vizuri.
Sasa nikasema du, hii hali hivi ananitukana moja kwa moja, mtu anajiamini mimi napenda kwenda polisi. Bwana nimetukana na ushahidi, mimi mchezo wangu simu yangu waga ina rekodi. Nikiongea na mtoto automatic ina rekodi. Kwa hiyo nikaenda nikapeleka.
Wacha bwana.
Umesikia hiyo?
Simu yako ya Kishilawadu.
Ya Kishilawadu.
Kwa hiyo nikapeleka polisi moja kwa moja. Baada hapo siku ya pili kama siku moja hivi, kwa sababu nilivyoenda mimi kuandika Arabi Oysterbay, yeye sasa. Umeelewa? Yeye sasa. Wema baada ya kukaa akasema, ah, huyu Bob huyu nilivyomtukana hivi hivi na hivi, acha mimi niende polisi. Kwenda yeye polisi, kaambia mbona Bob Junior kashakuja kuandikia kesi. Baada ya kuandika kesi ikabidi akamatwe yeye atiwe ndani.
Yeah, sasa kwa
Kwa hiyo mimi nahisi yeah.
Shemeji yako huyo sasa.
So mwisho wa siku kesi ikaenda ikaenda, akajigundua kuwa alikurupuka kunitukana na kunidhalilisha.
Yeah, kwa hiyo unahisi kwamba kesi hiyo ya kipindi hicho ina yeye Diamond kahusika vipi?
Umesikia? Haihusiani na nasemea matatizo yalipoanza kipindi kile watu mpaka wakasema tuna beef na nini. Lakini mimi niliangalia upande wangu na haki yangu kuwa natukanwa bila kisa.
Wagombea jina sijui nini. Na polisi ni sehemu ambayo ya kwenda kutafuta haki,
Kwenda kuja.
Yeah.
Yes.
si ndio?
Yeah.
Yes.
Au kusuluhisha ili msuluhishwe au nini chochote
Bwana, yeah.
Yes.
Kabisa.
kitakachotokea.
Unaweza ukaelekezea maswali yako live sasa hivi hapa kupitia account yetu ya Instagram @Shilawadu kwa Bob Junior. Sisi hapa hatutachuja swali. Litaenda kama vile lilivyo kwa sababu at least mshasikia povu lake kwa upande wake, sio niseme ndo povu au ndo ubuyu.
Yes. Na kuhusiana na kile ambacho tulikiandika mwanzo kuhusiana na huu ushindani kati ya Diamond na Kiba katika ngoma zao Seduce Me na Zilipendwa ya WCB ambayo wamefanya wote.
Yeah. Ndio.
Naendelea kusoma message. Halima Dabos anasema King Kiba mia.
Ndio.
Calvin Clash anasema na kuona kipusa damu damu. Bukuku TZ amemtag mshikaji wake. John Julins anasema da Mondi fanya ukutane na Msela Bob Junior.
Yeah, okay. That's good.
Yeah. RJ na mama anasema mmesahau mara hii tu juzi walikuwa wanamchangia watu wawili. Pambaneni na hali zenu Zilipendwa.
Yeah, okay.
Da. Monde anajisahau sana, sio kwa kumkacha mwana namna hiyo, katoka naye mbali, yeye ndo wa kwanza kumtolea hit songs zake. Pasco Magician anasema Zilipendwa ni fire. Rock 404 anasema Alikiba amemnyooshia mikono. Ima Chepetu anasema Zilipendwa. Okay, Mangwa Wema anasema Seduce Me, kijana katulia, hana papara, tusio wanafiki na ushabiki wa kijinga. Mimi sina timu lakini sikilizeni vizuri wimbo wa Kiba. Official Jimmy Boy anasema King Kiba on fire.
Okay.
Engineer Mtambo anasema Party G anasema amna ndugu, wewe una ushabiki mandazi, nyimbo umeielewa ila unajifanya hujaielewa. Sema nini? Mawazo yako tu.
Hapo watu wanamshiana dude kwenye nani? Hapo huyu anamuelekezea mtu mwingine hapo.
Mauzo Mfalisa anasema Msa Seduce yuko njema.
Wanawasha moto. Okay.
Official Beka Safari 26 anasema taarabu tupo kule hapa, Seduce Me ndio kabari yao da.
Kwamba Zilipendwa ni taarabu. Okay. Ushabiki huo.
Bana we. King of Swagi Empire anasema wewe King Kiba, habari nyingine, jeshi la mtu mmoja wao wamekuja uko
Ukoo mzima.
wao wamekuja ukoo mzima, mama Malkia wa nguvu walipendwa.
Watu Insta na maneno.
Okay.